Mwanamke akitaka kuolewa, yule atakaye kumuozesha, kabla hajamuozesha ni jukumu lake kujua hali ya ule mke, kwamba huyu mke ni bikra au si bikra. Sasa huyu auliza, kiwa mwanamke amezaa nje ya ndoa atasemaje, mimi bikra au si bikra? Mwanamke yoyote ambaye amewahi kuingiliwa, sawa kule kuingiliwa kwa halali au kwa si bikra. Narudia tena, mwanamke yoyote alowahi kuingiliwa, sawa kuingiliwa kwenyewe kwa halali au kwa haramu, au si halali si haramu, merepiwa kurepiwa, yani isowirishe wewe kule kurepiwa haswa ni ile kurepiwa kikweli, sio hiyo ya kutoka hapa mpaka Diani. Haa, wamemshika kweli wanaume kinguvu, wakamshika wakampinda wakamuingilia, meingiliwa hakuingiliwa huyu, lakini ni halali si, ni haramu kwake yeye, si haramu, ana madhambi mwanamke, lakini tutamuita bikra? Si bikra toko, hata kama hakuzaa, lakini amewahi kufanya nini, hafai kunena yeye ni bikra. Kullu man zalat bakaratuhu biwat'in, yoyote ile bikra yake iliondoka kwa kuingiliwa, ama ile bikra iliondoka kwa kidole, hiddati hedhin, hedhi ni moto imechoma, sengine hedhi huja moto ikachoma ule usichana, ukanena hili mwanamke limezini, kumbe maskini hakuzini, ni ile hedhi ilikuwa moto ikaja ikachoma ule usichana. Unajua ule usichana ni ghasha, ni kifiniko tu chepesi. Kadhalika jana zetu ni hawa siku hizi hufanyishwa wankulaiye kule skuli PE, kijana chikarukaruka kishtuka kwa ameivunda kila mahala. Zamani manawali walikuwa huangangwa, hata kitandani kushuka pia huwekewa na kistuli. Hiyo jana zetu ni hawa kuruka ruka dung dung dung, kuruka kwenye matatu, kupanda kwenye matatu, maboda boda ni haya to hata kosa wanawali. Mtu akaja siku hiyo, damu leo ntoka nyingi, kumbe si moya mbili, 2 in 1. Enda wakarukishwa majumping, enda wakatezeshwa mipira, enda wakatezeshwa sijui nyimbo gani hizo. Yalla. Kwa hiyo wanawali huondoka kwa kuingiliwa, hatuangalii kule kuingiliwa kwa halali au ni kwa haramu. Ahsantum. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atustirie aibu zetu, atufutie dhambi zetu, atukidhie haja zetu, atughufirie madhambi yetu, na waliokufa pia Mwenyezi Mungu awasamehe. Na kuna wengi kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye mitandao hutufuata, wametuomba dua, na wao Mwenyezi Mungu wape kwa nia yao. Na tusi darasa Ramadhani da, tutafunga darasa kwa ajili ya Ramadhani, lakini darasa litakuwa likiendelea. Mimi baada ya Ramadhani madarasa yaendelea kama kawaida. Mwenyezi Mungu atatupa kila kheri, na wale ambao kwamba wamesimama kwa haya mambo kuyaendesha, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao inshallah, na kila ule alosaidia kwa njia moja au nyingine katika kufanisha madarasa kama haya, Mwenyezi Mungu atawapa kila la kheri. Tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesho darasa iko kama kawaida.